Tupige lines za kikwetu, mpenzi mtazamaji. Ukiwa hapo nyumbani, kitu unafaa uelewe ni kwamba always on KUTV Rise Today Art and Culture Monday, lazima we share wisdom from your own home. Wanasemaga mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Wewe ukiwa iona sasa wageni wangu wameanza kuangalia juu, ndo wanarudi ngamani, wamedi watupe wisdom in their own language na translation. It can be a riddle, it can be a proverb. Na kwa wasanii tunasema you can also give us lines from lines za wasanii ama kazi zao za usanii, and then una translate, si ndio?
Mm-hmm.
So Rabin, wewe juu ndio uko na experience ya miaka mingi, let's show the Gen Zs the way.
Yes. Hey,
Una introduce, unasema inatoka upande gani wa kwenu.
can I identify as a Gen Z?
Identify as a Gen Z, but don't forget that these Gen Zs have roots.
Juu sasa kidogo.
Bob Marley once said that there is nowhere we are going if we don't know where we've come from.
Mm-hmm.
Na sasa kama tukiidentify kama Gen Z, hiyo ni kuhepa, tunahepa problems.
Lazima nihepe juu sasa ninaelekea kujifunga.
Hiyo ni kazi.
First of all, I'm a Kisii. I know kuna wengine wanashtuka huko nje. I've been called a lot of tribes huko nje. Wengine ameniita hadi Mijikenda, wengine hadi nashindwa Mijikenda wanakuaga na wanaume.
Wala.
'Cause I've only heard of ladies who are Mijikenda.
Na sini if they are nine miji.
Okay, I've been called a lot. But I think this is where I disappoint my mom.
Wacha your mom. You have a lot of Kisii friends from Shabana mafans, from akina Okenye, from akina Matiang'i, akina Onyonka.
What? What?
Wasikie sasa mmoja wetu.
Actually, Onyonka is my cousin.
Onyonka is your cousin.
Richard, yeah.
Na tupee ya Kikisii moja.
Sasa ndio nasema this is where I disappoint them 'cause I think all of my life I was born in Kisii, moved to Kitale when I was 2 years old.
Oh.
So I didn't get to interact with.
Manze,
I think this is where now I go back home na niambie mom sasa we it's
Ni sawa. Share with us wisdom as a director.
as a director. For me, I would just tell you like that nothing comes easy, and even experience doesn't come easy. You really have to sort for it. And again, remember you're always working with people, and their opinions count. But always remember not to deviate from the main course. Sisi husema in film, project is king.
Project, wacha hata project. Story is king.
Exactly.
Kama hatuna story, hatuna project.
Yes.
Kama hatuna project, tufunge virago, kila mtu aende home.
Twende home. We might be having so many feelings, oh, na feel naona ni kama ingekuwa na nini and all that, but remember, always remember not to go astray. Yeah.
Kitu inaweza tusaidia tusigo astray ni project ama story, juu tuko na kitu kinaturudisha always back to track.
Back to track. Yeah.
Kijana mdogo na akili kubwa, twende kwenye Ocha Kitale, tutoke na some wisdom.
We.
Hakuna cha we, hakuna cha we. Nyinyi watu wa Sauti ya Mtaa, msiangushe watu wa mtaa. Give us wisdom.
Mm? Sasa I've grown in a household where people speak English sana.
We?
Yeah.
Hiyo iko relatable from House of Engineers.
Yes. So hadi Kiswahili bado inasumbua kidogo.
Wala hadi Kiswahili sio mdomo chako.
Ni shule tu ndo nimejaribu. So at least saizi tunaweza ongea kidogo. Yes. Lakini labda tu niongee na Gen Zs wangu.
Wape methali au Gen Zs.
Hata methali kweli kuna zile zenye najua zenye.
Lakini umeandika insha, umepita hadi ukawaambia ndio hii karatasi zenyu. So methali umeinteract nazo. Kuna time nilikuwa nikuulize kuhusu the writing of Sauti ya Mtaa and remembering vile tulikuwa tunaambiwa ati tuandike story ya venye tulienda Ocha na hatuna.
Na hey, hujai kanyaga Ocha.
Hatuna tu genuinely.
Ati your trip, your journey to Mombasa. Mombasa yenyewe naiona kwa gazeti na kwa TV.
Bomba mo.
Unataka niandike nini wewe?
So you have to do some research ndio ujue unaandika nini.
Ama unaambiwa
Yes.
Wisdom iko?
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Ukweli kabisa, unaona iko?
Ni ukweli.
unavunjika wapi?
Unaona, kama mimi singesikiza wakuu wangu, Hatungekuwa tumekaa hapa. Saizi ningekuwa nasumbuana na class rep huko hivyo, tukijua kama tuko na class ama hatuna. Yes. So
Sahi ni 9:04, maybe ungekuwa umeamka hadi ndio upatane na class rep.
ukweli. Yes.
Ni Gen Z.
So kusikia la wakuu has opened many doors for me personally, and it has given me a different perspective of life. Yes.
Kabisa.